Halo, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois, niukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Leo nitazungumzia juu ya ndoto mbaya. Ndoto mbaya, wakati mwingine unapitia maisha yenye matatizo, maisha magumu, kwa sababu kila wakati unaota ndoto mbaya. Kila wakati unaota ndoto uko shule, unaota ndoto uko darasani, unaota ndoto uko porini, unaota ndoto unakimbizwa na wanyama wakali. Kumbuka, maisha halisi tulionayo yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ndoto zenyewe. Ulimwengu wa roho ni mpana sana, ni somo refu sana. Lakini pia kabla kitu chochote hakijakukuta, huwa ni lazima kwanza kianzie katika ulimwengu wa roho, ndio baadaye kidhihirike katika ulimwengu wa mwili. Hata wewe binadamu ulivyo, huu mwili ulionao ni wa kuishi nao hapa duniani, lakini ndani yako kuna roho, spirit, ambayo inakufanya uwe hai. Ndio unaitwa binadamu. Hii roho ikitoka tu, huu mwili hautaweza kufanya kitu chochote. Kwa katika maisha ya kawaida, kila kitu, iwe utajiri, iwe umaskini, iwe mali, kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Sasa unapokuwa unaota ndoto mbaya mara kwa mara, mara ndoto za kupoteza pesa, ndoto uko shule, ndoto unaumwa magonjwa, ndoto unakula nyama, wewe utakuwa ni mtu wa mikosi kila siku maisha yako yote. Sasa unawezaje kuzuia ndoto mbaya? Nikupe mfano. Mimi kuna kitu kilinitokea wiki kama moja iliyopita. Nilikuwa nimelala, na niliamka saa 9 alfajiri, nikasali kidogo kama nusu saa, alafu nikalala. Nilivolala nikaota ndoto kwamba nimeamka, nimekuta gari yangu imeng'olewa taa, imeng'olewa suicide mirror. Nikapuuza ile ndoto. Nikaamua kuchungulia, nikakuta gari iko salama. Kesho yake mchana nikalala tena. Nikaota ndoto eti nimekuta gari yangu tairi zote zimetolewa. Kwa hiyo nikajua hii ndoto ni hakika. Katika ulimwengu wa roho tayari gari yangu imeshaibiwa vifaa. Kwa hiyo inasubiria tu idhihirike katika ulimwengu halisi, ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo nilichofanya, nikaita haraka fundi wa alarm, nikamwambia weka alarm gari. Kweli akanisaidia kuweka alarm. Usiku siku ya tatu saa 9:12 alfajiri nikasikia gari inapiga kelele vibaya sana. Kabidi niamshe watu ndio kwa nao pale nyumbani. Nikamwambia jamani, nisaidieni kuchungulia kuna kitu gani? Tukakuta mlango mmoja wa gari umefunguliwa, lakini bahati nzuri ile alarm ilimfukuza yule mwizi. Lakini tuliokuta nyayo pale maeneo ya pale karibu na geti, ameruka geti, gari lilivyopiga alarm akawa ameondoka. Na vijana walikuwa sio, hakuwa kibaka mmoja, walikuwa ni wengi. Kwa hiyo lakini chanzo ilikuwa ni ndoto. Sasa ilitakiwa nifanyeje kabla sijaweka alamu? Ilitakiwa niizuie ile ndoto isitokee katika ulimwengu halisi. Kuna madhehebu ya kule kule yenyewe huwa wanafuta kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Lakini mimi ambaye naamini katika nguvu za ulimwengu, universe, si mimi wanafanya vitendo halisi. Sasa jinsi ya kuzuia ndoto, usiwe unaota ndoto mbaya ili zisitokee, usipate mamikosi mikosi. Jifunze sana kuogea maji ya chumvi ya mawe. Maji ya chumvi ya mawe au mkojo wako mwenyewe. Umeota ndoto mbaya, chukua mkojo jipake mwili mzima, sema nakataa hii ndoto. Haitanikuta katika ulimwengu wa mwili. Mwili wangu hautapokea taarifa mbaya. Taarifa yoyote mbaya, ile ndoto ninaikataa. Ukiikataa katika ulimwengu wa mwili kwa kutamka na kumuomba Mwenyezi Mungu, ile ndoto haitadhihirika. Ule uharibifu hautatokea. Sasa unawezaje kuzuia ndoto mbaya? Utatakiwa na vitu vifuatavyo. Utachukua karafuu 7 zenye vichwa. Nadhani naona hizi karafuu zangu huwa zina kawaida ya kuwa na kichwa. Usichukue ambacho kichwa kimetoka, chukua yenye kichwa. Karafuu 7, utachukua na kitunguu swaumu kimoja, punje. Punje ya kitunguu swaumu, garlic. Sawa? Utaiombea kwa sababu kumbuka kila kitu kimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo lazima umshukuru Mungu kwa kuumba hivi vitu ambavyo amevileta duniani vitusaidie. Utamuomba Mwenyezi Mungu. E Mungu, ninaomba ndoto hii niliyoiota isitokee katika ulimwengu halisi. Sasa sio lazima iwe ndoto kama ya kwangu. Unaweza kuwa umeota ajali, umeota mtoto wako amedhurika, umeota chochote kibaya. Unakizuia.
Mungu, ninaomba kwa nguvu ya kitunguu saumu. Kumbuka kitunguu saumu kina nguvu nyingi za kiroho. Na kwa nguvu ya hii karafuu, Mwenyezi Mungu niondolee hii ndoto mbaya isitokee katika ulimwengu halisi. Halafu utachukua hivi, pulizia pumzi yako mara 3. Lalia, weka chini ya mto kwa muda wa siku 7. Kwa ile ndoto ambayo umeiota haitadhihirika katika ulimwengu halisi wa mwili. Ule uharibifu hautatokea. Lakini kumbuka pia kutakasa ardhi yako kwa chumvi. Ardhi inapotakaswa, niliwahi kufundisha somo la kutakasa ardhi, na ujifunze sana kuogea chumvi za maji ya chumvi ya maji mara kwa mara ili uharibifu usikukute. Kwa hii ndiyo faida ya kutumia vitunguu saumu pamoja na karafuu kuzuia ndoto mbaya zisitokee. Mwambie Mwenyezi Mungu akuondolee ndoto zozote mbaya. Ubakie na ndoto nzuri. Lalia kitunguu saumu kwa muda wa siku 7. Kwa kama unaota mara kwa mara ndoto mbaya na unajikuta kweli zinadhihirika katika ulimwengu wa mwili, tumia kitunguu saumu na karafuu. Nikukumbusha pia kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitafundisha dawa za magonjwa sugu na utakuwa na uwezo wa kuyatibu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili. Nitafundisha dawa ya vidonda vya tumbo, utaweza kutibu kwa muda wa wiki 2. Mgonjwa anaanza kula vyakula ambavyo alikuwa hawezi kula. Dalili za vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kama linawaka moto. Nitafundisha dawa ya uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, uvimbe wa tezi dume, matatizo yote ya kizazi, mirija kuziba, UTI sugu, PID sugu, matatizo ya kizazi kwa ujumla. Utakuwa na uwezo wa kutibu uvimbe wa sentimita 7 kwa muda wa mwezi mmoja ndani ya wiki 4. Na mgonjwa anapomaliza kutumia dawa, mwambie akapime ultrasound hospitali yoyote. Utajifunza kutibu magonjwa ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho kuelekea jicho jeusi, na huwa vinawasha sana wakati mwingine kunakuwa kama kuna michanga. Utajifunza kutibu magonjwa ya kinywa na meno, matonsils, fungus za fizi kwa muda wa siku 10. Utajifunza kutibu magonjwa ya figo hatua ya kwanza, appendix hatua ya kwanza, magonjwa ya ini hatua ya kwanza, hepatitis B hatua ya kwanza. Mgonjwa anatumia dozi kwa muda wa wiki 4. Uje katika hatua za mwanzo, usisubiri mpaka tumbo limevimba alafu ndo unakuja umechelewa. Utajifunza jinsi ya kushusha pressure, kushusha sukari, magonjwa ya kishinikizo la juu la damu. Dalili zake ni kichwa kuuma sana, kiuno na miguu. Nitakufundisha mpaka dalili za magonjwa, kwamba unapokuwa na dalili hizi basi kapime kipimo fulani. Unaenda hospitali iliyo karibu nawe unapima ili kuhakikisha kweli ugonjwa unao. Utajifunza jinsi ya kumtibu mgonjwa wa stroke aliye paralyzed kwa sababu ya pressure. Utajifunza jinsi ya kushusha ugonjwa wa kisukari. Sukari hata ingekuwa juu vipi, ndani ya siku 3 itashuka kabisa, itaanza kushuka pole pole pole, ndani ya mwezi mmoja inakaa normal, inakuwa kawaida, itashuka, itakaa kawaida, pressure itashuka, itakaa kawaida. Utajifunza kutibu magonjwa ya bawasiri, hemorrhoids, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa kwa wiki 2 na havirudi tena, havirudi tena. Utajifunza kutibu magonjwa sugu mbalimbali. Lakini pia nitakufundisha jinsi ya kufanya marketing katika online, katika maredio na banners. Kwa sababu unaweza kuwa huna mtaji wa kuanzia, na kuelekeza jinsi ya kuweka matangazo. Kuna sehemu ambazo ukiweka matangazo lazima upate wateja. Nitakufundisha na utakuwa huru kuuliza maswali yoyote ndani ya siku 30. Nitakufundisha dalili za magonjwa, nitakufundisha na vipimo hasa vya pressure na sukari. Nitakufundisha dawa za macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, mafua sugu. Utajifunza jinsi ya kutibu asthma, pumu, mafua sugu, kikohozi sugu kwa muda wa wiki 2. Utajifunza magonjwa sugu mbalimbali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Utalipia gharama za mafunzo, lakini pia ukihitaji ushauri utalipia kidogo. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.